If you want life to take you vile unataka, utakuwa na pressure, unnecessary pressure, na si poa for your health. When it comes to DJing, I always ask myself, ukinitaka, do you want the best DJ or a popular DJ? Kama unipatii gigs, you don't mention my name penye kuna opportunities, mazee, you are as good as dead. Umejua DJing, you can be replaced within 1 month.
By the way, it's competitive.
Posting is not marketing. Marketing is what you do after posting.
This one I'm saying openly. Watu wenye wana attending gigs za Kisumu most of the time ni watu wametoka hizo counties za nje. Utapata mtu ametoka Nakuru, Nairobi, and this can be even 70%. Sisi watu wa Kisumu hatununui tickets, bro. Ama nimedanganya?
Yeah. Hujadanganya. When you take something as a side hustle, pia itaku side hustle tu. For those who don't know, I'm a trained teacher.
Walai.
Yes. One thing I can say about Kenyan DJs, we are so aggressive. Yani change ikikuja, we move with it.
You move with it.
DJ anafanya nini bwana?
Huyu DJ anafanya nini hizi bana? Atoke hapo.
Kwenda kwa attachment. You know, vitu tunawapenda sisi wote, but ukikuja karibu na DJ, maji, anything liquid please.
Anything liquid. Let it be far.
Let it be far na DJ.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. And as usual, Lady Hawi is in the house. The whole crew is in. Timo, our fact checker, is in. Ray is in. Wash is also there. Offkeybrian and Kalonje. So, Hawi, today we are honored. Naona ni kama sasa nakaribia dreams zangu za kuwa DJ. Ndo hizo.
Your dreams are getting closer.
Bro, hey, nilishanunua ni Dex ama inaitwaje hiyo kitu?
Yeah, ni Dex.
Nishanunua Dex, niko na wasee najua jina bana, msinione tu hivi. I know the name.
Hey.
Nishanunua Dex, ndo huyo hapa tushaleta a fiki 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 on the ones and twos.
Now, wow.
On the ones and twos. Au si unajua ikifika kwa gents.
Which one is Fiki Fiki? Fiki Fiki ni nini hapo?
Kwani ukiwa mtoto amko amko, hey bro.
This is the problem with quack DJs. Now let's introduce the creme, the creme de la creme
Oh. Bullet. Shots fired wase. Creme, hey bana.
of DJs himself. That is Mr.
Yeah.
DJ Pskratch. Karibu sana.
Yes, asante sana.
Bro, wacha tumpatie zake.
Asante sana.
Lazima tumpatie zake, man. Hey bro, me one funny thing about this guy, watu wanaweza fikiria is very difficult to find, but it's just there. Ako. Ako tu. And it's
Imagine he feels like he's difficult to find. Like when I saw him coming today, I was like, it's nice to finally meet you.
Meet you. Yeah.
Yeah, because
But because me, I just namba yake nilipata Facebook, called him I think last week, akasema, "Hey bro, nitafute hii wiki."
Na ulishika tu.
Alishika bana.
DJ Pskratch.
Yeah.
Karibu sana, man.
Karibu kwenye pod msee.
Asante sana. It's an honor to be here pia.
Yeah. Hey, walai bana.
Yes.
Hey, unajua this
This is the first podcast
in Kisumu.
In Kisumu.
in Kisumu.
Odala, wacha tujipatie yetu. Umesikia the first?
Yeah.
Yeah.
Yeah, man, si tunaanzanga na kuuliza watu hii swali yenye inaweza kuwa mbadala, lakini tunauliza tu, how is life, bro?
Hakuna shida. Life is the way unai approach. Yeah, mimi I don't put so much pressure on vile life inanipeleka.
Vile inafaa ya.
Vile nimeamka hivyo ndo tunaenda nayo.
Vile inafaa.
Because if you want life to take you vile unataka, utakuwa na pressure, unnecessary pressure, na si poa for your health.
True.
Yes.
Kwanza hapo for your health. Very true.
So many people are depressed, so many people wako na hiyo pressure because things are not going their way.
The way, yeah.
Unaelewa?
Yeah, true.
You put a lot of expectations on yourself and then sasa tena unaona usipozi achieve bana uko like, bro.
Exactly. Yeah. So we vile hiyo day imekuja, enda nalo.
Songa lalo man, usijieke pressure.
Exactly.
But you know hiyo kitu pia kulive na mindset ka hiyo, bro, it takes a strong mind.
Yeah. Yeah, it's
Juu sahii mali tuko in life, bro, kila kitu is all over your face.
Yeah.
So you don't know what to take in and what not to take in.
yeah. Definitely. Yeah.
Ndo ufike hiyo level yenye sasa unajua, ah, hii ni bullshit, wacha niweke kando. Ah, hii inaweza songa nalo. Bro, it needs a lot.
I think pia inadepend na vitu zenye pia umepitia in life, the challenges you've gone through.
True.
Yeah.
So zingine zina kuharden, zingine zina kubreak, but the most important thing is how you get up.
Vile unatokea, Alafu pia vitu watu wanasema about you, bro, achana nazo, weka kando.
That off your shoulder. Yes. Yeah, like especially sisi kwa entertainment. Like mimi, Mimi, if I tell you what I've gone through, as in I've developed a thick skin, crocodile skin.
Bro. Vile inafaa.
As in, unarushwa na mikuki lakini zinakudunga lakini bado unaendelea.
Wewe uko hapo. Wewe ndo Luanda Magere wa entertainment.
Ukiona prey pale unaidishi.
Yeah. Hey, man, vile inafaa. Kwanza hii Kisumu kuna na hiyo pressure fulani.
Yeah,
You can only imagine.
Kisumu kuna pressure, Kisumu kuna different, okay, na depend ni pressure gani unaongelea pia, unaelewa? Kuna pressure ya kumake it in life, kuna pressure ya ma DJs, kuna pressure ya kupata gigs.
True.
Unaona DJ mwingine mazee ameweka gigs from January to December.
December, bro.
Wewe una hata moja.
Na imagine hiyo ni December 2020, tuseme tuko 2025. Yeah, shaka 2026, bro.
Exactly. 2020. Me, I have proof kuna ma DJ washaeka 2020. Kwanza line up ya January, February, March ishajaa.
What?
Watu wanajituma hapa nje.
So umejua pia getting those gigs pia it's easy for somebody who has a name. If you don't have a name, mazee kupata hizo, hata no matter how good you are, mazee upati hizo gig. And then when it comes to DJing, I always ask myself, ukinitaka, do you want the best DJ or a popular DJ? No, there's a big difference.
Okay.
A popular DJ will attract the crowd, but maybe he's playing vitu zake. Unanielewa?
Anajibamba.
Anajibamba. Abambi wasee.
Anajibamba.
But sasa amepull crowd. But a good best DJ knows how to play music, anajua kujipanga, but maybe hawezi kukupulia hiyo crowd.
Jina imesell,
So when ukitaka saa zile unatafuta DJ, lazima ujipange. Unataka DJ type gani? Unataka best DJ ama a popular DJ?
Best DJ or a popular DJ.
It's a good question.
Episode title ndo hiyo tushaipata ase. So before tuende mbali, mbele yako there is a deck of cards.
Yes.
Chagua tu moja, one random card, tusomee alafu tuambie ina relate aje na maisha yako.
Kuna sides mbili, so pick one.
The bad news is time flies. The good news is you are the pilot.
Bro, bars. Yeah, bars zingine hatari, hatuwezi acha tu hivyo. Leo juu tuko na DJ, nataka kufinya hii kitu mpaka hapa leo na niko training skills, bro.
Naona unafinya hizi vitu. You're practicing, eh? With the wrong decks, but sawa, practice tu wewe finya. What do you think that card is saying to you?
Let me say this. I've been having, this is something very personal. Nimetake time sana kusettle down. Kusettle down. And nilikuwa napata hiyo pressure ya people used to mock me even on social media. Wewe utazaa lini, utamarry lini, sijui vitu kama hizo.
Where?
Bana, tuko na wewe in that we are on the same boat.
So and then at the same time pia we pia time pia ina fly. Huko side ya familia mazee msee anakuambia, madhe anakuambia, ukienda kutembelea madhe, madhe anakuambia, na sioni mtu nyuma, hakuna mgeni.
Wapi? Hakuna msee bana.
Hakuna mgeni. Umejua mi pia nazeeka, nataka kuona mtoto, vitu kama hizo. So and then hiyo kitu pia ilianza kunipatia ka pressure and because time pia ilikuwa inaenda, pia age pia we are not getting any younger.
Any younger.
True.
True, man.
Yeah, you see. So I think that's the bad news. Yeah, time flies. Masisters wangu pia walikuwa wananiambia, ai, huyu brother yetu bana. Huyu brother yetu bana, ama siku hizi yako ile side ingine, kwa sababu hatuoni.
Walai, walianza kukushuku?
Hata mi kuna wasee wenye wamenishuku hata on social media. I swear, and it really hurt me, and into vile I didn't have, thank God nimepata hii podcast, I think I can air it out.
Walai. Ah, true,
Please.
Yeah.
ndo hiyo bana. This is the opportunity, msee.
Yeah, so I think kuna wasee, msee anakuja na kuambia mazee, ajui chenye unapitia, ajui chenye una go through. But ya mazee anakuja na kuattack mazee na full force hadi unashangaa. Na huyu msee pengine hata hujai hata meet, hamjai hata ongea.
Hata umjui, bro.
You don't know each other. Yeah.
You don't even, hata hajai hata kukununulia lunch, ama hujai mnunulia hata lunch. Unaelewa vitu kama hizo. But the way he attacks you ni kama amelipwa mazee, attack that guy. So anakuja na kuattack na weakness yako. Na anakuattack nao vizuri. But sasa a good person like me, a mature person like me, you know when to attack. You just don't attack anything yenye imekuja direction yako.
Imekuja your way, yeah.
Kuna zingine za kunyamaza, kuna zingine zenye unaangalia tu msee unacheka unaendelea.
Juu at the end of the day, kwani anakujenga aje?
Exactly. Kama unijengi mazee, mimi hata ukiniambia nini, hainisumbui. Hainisumbui. Trust you me, hainisumbui. Kama unipatii gigs, you don't mention my name penye kuna opportunities, mazee, you are as good as dead.
Hata useme nini.
Kwanza your comment is a number. So you just count it like that's another number.
It's another comment tu kwa nini yangu, yeah.
Umeniongezea tu, umeniongezea tu numbers are comments, views. Yeah. There's nothing beyond that.
Interaction.
Interactions. Yeah.
Because mi chenye najua watu wako na feelings, people are depressed, people are in
Bro, people are going through a lot in this life, bana.
people are going through a lot,
Alafu wewe pia unaongezea juu hiyo kitu.
Yeah.
Alafu and then umejua ukitrigger tu msee kitu kidogo hivi ana explode. So it's something, mimi my therapy is always gym.
Which is very important.
Gym is my life. Whenever I feel depressed, stressed, me the only stress kitu inaweza nipatia stress saizi ni kukosa gigs.
Bro, hiyo naena, si hapo ndo bread yako inatoka bana.
Hey, kukosa gig bana. Umejua DJing you can be replaced within one month.
And by the way, it's competitive.
Mbaya.
DJ ati huja DJ a whole month.
Competitive.
Watu hawajakuona umepost kitu sherehe.
We uko tu.
Oh, you are, when you don't in entertainment, when you don't post, you are as good as dead.
You don't exist.
You don't exist because you must show us the evidence.
Tutajuaje huko?
Exactly.
Na unadu.
You are telling your fans, bana, mi siku hizi niliacha ku DJ indirectly if you don't post. That's why kwa entertainment you must always post.
We must always post.
In a day you must post at least twice.
Thank you. Yes. We must always post.
Hata kama kuna kitu ya kupost, just chukua tu namba video, video hata meme weka hapo.
Hata meme.
You must always post.
That is crazy.
Yes. And kwa ma DJs, DJs pia have weaknesses, especially mimi chenye nimeona, I think especially, okay, I don't want to call ma DJ wa a certain location, but let me just say kuna ma DJs wenye they don't understand history ya showbiz na entertainment and marketing.
Yeah.
Unanielewa? So you see, like e marketing, let me start with the marketing.
Yeah.
Marketing, when you post, that is not marketing. Posting is not marketing. Marketing is what you do after posting.
Okay.
Follow up, follow through.
For example, you boost, you share, those small, small activities, that is what is called marketing.
Marketing, yeah.
Posting is not marketing. Unaweza ipost hapo upate one like.
Ibaki tu hapo, yeah.
But when you don't share,
Yeah.
it's useless.
But
When you don't boost, you are not doing anything.
It makes sense. Because for example, sisi for this pod, for us tunaongeleanga kitu ya authentic growth. We don't want to force msee ati we subscribe, we follow anything. As we just post it out there, msee mwenye ata
Yeah.
Nice.
feel ni kai ina relate na yeye in some way, bro, we come through.
Exactly. Yeah.
Eh.
Very important. Don't force anybody.
Juu hapa nje bana unaweza force msee, you can have like 10K sijui subscribers bana, views ni one, hata 100 nimekumpea mingi sana, hata 50 haujazi bro.
Yeah.
So people start questioning kama subscribers, views, it makes sense, man.
Then there's something called showbiz. Showbiz ina run entertainment right now.
Yeah.
Showbiz inaongeza vibe kwa DJ. Showbiz ina show mwenye inafanya una attract the right people wenye atakuitia gig.
Yeah.
Because msee hataki kuita msee mwenye amesimama tu. Let's say for example umeka posters mbili. Poster moja iko dominated na men. Tuseme for example four men. Hii ingine iko na two, one man, three ladies. Ni show sherehe. Utaenda gani? Yenye iko na three ladies.
Pali hakuna too many man.
Pale hakuna too many, pali penye si Cockfest bro bana.
Eh?
Sausage party.
Yeah, hiyo si unaenda kufanya nini huko man?
So definitely, and that one shows you kuna wase wenye bado haelewi history ya showbiz. Unaelewa?
Yeah.
Showbiz starts from the poster alone.
Yeah.
That's why mimi show zangu zote utaipata show nimetengeneza tu poster, then naenda kwa show. Mimi I have to create, naenda studio bro, naenda studio nafanya video promo.
Vile inafaa.
If I can tell you a good example, a club that I have done video promo for them, Black Pearl Kisumu.
Hey, Black Pearl na unaangushaga bro.
Hey.
Black Pearl mi wafanyia video promo ingine, saa zingine hata hiyo pesa nalipwa inaisha kwa video promo. I'm not lying to you.
See, and to me that's how it should be. In a sense that jitumie kupush yourself. At least mtu akikuona anasema this guy is professional.
So inapatia msee hiyo motisha that I approach Pskratch,
Yeah.
Ah, bro, hapa lazima nitoboke.
huyu msee anafanyanga video promo, lazima nitoboke.
Yeah.
Unaelewa? Kama uwezi, please usipige simu.
Wachana na mimi. Ni nini tunasumbuana?
Usinipigie simu. Usinipigie simu.
Mi hii kitu mi waambia wasee kila siku, afadhali nikuwe na gig moja lakini ni gig hatari kuliko nikuwe na gig mingi but hizo piecemeal, hizo pesa kidogo kidogo hata ziada up.
Exactly. One artist that really inspires me is Nyashinski. Getting that guy is very difficult.
Mbaya.
Very difficult.
Mbaya sana.
Very difficult.
Huo msee hata podcast niambie gani Kenya huo msee ashaenda?
Hata club, ushaisikia ati Nyashinski ameenda kuperform kwa club?
Nothing. Hakuna.
Yako na hiyo show yake. Unajua hiyo show yake inampatia pesa ngapi? Akifanya Shin City.
Shin City, man.
In City.
Imagine amefanya Shin City, anajaza, anaenda Nairobi, anaenda na Eldoret anajaza, Nairobi anajaza. I don't know why hajaifanya Kisumu. Na akona
By the way,
Coming soon, hopefully.
na akona
hiyo ni swali inafaa tujiulize, by the way.
Coming soon. Eh?
Hiyo ni swali inafaa tujiulize.
Ama maybe Kisumu haina vibe ama.
No, I just think, I think it's now that people are starting to actually realize vibe yenye Kisumu iko nayo.
Hiyo ni
Yeah.
Over the last 2 years because of events.
Bro. Bro.
Trust me. Ni sahi ndio watu wameanza kugundua.
Let me tell you something. Gigs za Kisumu, and this one I'm saying openly. Watu wenye wana attending gigs za Kisumu most of the time ni watu wametoka hizo counties za nje. Utapata mtu ametoka Nakuru, Nairobi, and this can be even 70%. Sisi watu wa Kisumu hatununui tickets, bro. Ama nimedanganya?
Yeah. Hujadanganya.
We may not buy tickets, but tuko na vibe.
Vibe gani kama mnunui ticket?
Trust me.
Hiyo ni vibe gani?
No, forget on the side of tickets.
Yeah.
As in the energy that Kisumu has. It's a different energy. I have partied in Nairobi, I've partied in Eldoret, I've partied in where? In Uganda. Like I've gone to different events.
The vibe to me, I'd say the energy is different, yes, but it's a sleeping potential.
The energy is different in Kisumu.
And then
Hakuna mse amesha erupt hiyo, bado imelala.
the market is very choosy, as in kuna tu okay, kuna wasanii wenye wakisema tuko na event, mazee, utajipata hapo peke yako. That's why unapata msanii mmoja, I swear, utajiimbia.
Walai, hiyo kitu inauma bana, hiyo kitu iuma.
Utajiimbia. So wengine unapata msanii ame hustle, ametafuta pesa, ametafuta sponsors, mazee, amenini hapo. Hata wewe unakuwa embarrassed na sponsor because mazee hakuna turnout.
Hakuna wase
Wasee
Yeah.
wajatokea.
hawajatokea na pengine umefanya marketing ingine noma noma sana hadi umeenda kwa wasee personally, unaambia
Mbaya proper.
Yeah.
mazee ume knock door, unapata hadi kuna wasee wengine hata unawapatia free ticket, hawa wa free ticket bado wakuji.
Umeknock door to door, msee.
Hey.
Sasa unaona kitu kama hiyo, it's really inaweza kudemoralize as an artist, inaweza kudemoralize.
Oyo, yo, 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 yo. It's demoralizing, msee. Ka artist, yeah, true.
Unasema, "Mimi ni msee wa Kisumu na nimetengeneza event na wasee bado wakam, wacha nihame niende place ingine."
Na watu watokei.
Sasa unapata ukienda place ingine, wasee
Wanabambika.
wanabambika hadi unajiuliza.
Bro, nikuulize, we umekaa kwa hiyo entertainment industry sana.
Yeah.
Is it that our mindset tuko backward ama ni nini? What's issue, ni nini?
Mimi I think Kisumu wako tu na, I think Kisumu is just a special market.
Hiyo kitu kuna mtu aliniambia bana, you're the second guy kuniambia hiyo.
Kisumu has a special market because uzuri ya Kisumu, wakisha kupenda,
Wamekupenda.
Hey.
wamekupenda, but kama wakupendi, mazee, you'll have to disapprove, you have to approve to them, mazee.
Yeah. Hey bro. Bro. Labda
You have to, yeah,
Yeah, that you're worth it.
na
you have to prove.
You have to, yeah.
hiyo pia ita take long.
Na hiyo pia lazima take long.
Hiyo labda uende plastic surgery ubadilishe uso na ubadilishe jina yako. Jua watu wa Kisumu, msee.
You see, like when I was starting to DJing, I really faced challenges mbaya sana. Like, kitambo, the DJing scene in Kenya generally, it had a bad name. Like for example, walichukua kama ni job yenye wase wajaenda shule.
Yeah.
The only thing they know is yeah, exactly.
Like you're a joker, you're not serious.
The only thing you know is exactly.
Alafu ilikuwa na uasherati mingi.
The only thing you know is pombe, wanawake.
Yeah. Ndo hiyo sasa.
And that's it. And then most of the people took it as a side hustle. So when you take something as a side hustle, pia itaku side hustle too.
True.
Yeah, it will not give you the returns that you want. Yeah. So me, by the way, for those who don't know, I'm a trained teacher.
Walai.
Yes. I'm a trained teacher.
Which subject?
Subject?
I graduated from Maseno University 2013.
Oh.
Yes.
Nice.
I taught, nimefundisha high school at Koru Girls.
Oh.
Yes, and I was a class teacher, and I was teaching geography and business studies.
Walimu wapo nje.
Hey.
And I've registered students.
TSC.
I've registered na TSC, but niliquit.
Oh, okay. Hey.
Niliquit. Sema, but I really miss teaching, especially I'm a basketball coach also.
Oh, nice.
Yes. And one thing I love about, one thing I feel so proud about is I taught a girls' school.
A jack of all trades.
And the reason why I went to a girls' school, I wanted that kind of discipline. Nilikuwa nataka nikuwe discipline whenever I'm dealing with ladies.
Ladies, yeah.
Unaelewa? Like for example, niko kwa club, I see so many ladies.
Mbaya.
Unaelewa? But sasa saa zingine mimi I always look at them as my students.
Lakini hata kama hapa Kisumu kidogo tuko mbadala.
Ni sawa.
You know, that's actually, it's good. It's interesting you've mentioned that, because that's something I wanted to ask. Because anytime, like now as ladies, maybe we're having like our random discussions where you're like, oh, could you ever date? Maybe could you date someone who's an artist? Could you date a DJ? Could you? Most of them, ukisema DJ, wanasema
Problem.
Ndio ni fight na wanawake kila weekend. Wanakataa hiyo story because yeah.
I get that statement all the time. So ukijaribu tu kuhit on a lady,
Akisikia tu hiyo part ya DJ.
Part ya DJ, sema, eh. And then saizi it's even worse because unaona saa zile tukiingia DJ unapata mademu wanakuingiza.
Bana ndo nakuwelcome.
Sasa everybody an assume you are sleeping with all these ladies.
Oh my goodness.
As in,
Na unapata hata most of the time huwa wajui.
In fact, hatuwajuangi.
Si ndio?
Hatuna hata numbers zao.
Maybe wameambiwa tu, wewe kuna DJ anakaa mnyi mkaribisheni na hizo ma
Wale mademu wako job. Wale mademu wako job na wanalipwa.
Yani ni kazi, everything ni job.
Sasa unajua makosa bana, wewe pia ukipata hiyo clip ushaeka kwa page yako. Sasa
Exactly.
Marketing.
Sasa umejua hiyo clip, it's part of showbiz. Umejua msee akiona kuna msee mwingine mahali anatakanga kukuleta, but anaona Quiver imekuleta ama tuseme Black Pearl imekuleta, wanaona vile wanakuingiza mazee.
Kuleta, yeah.
Nasema huyu DJ mi pia nataka kumleta afanyiwe the same thing because iko vibe.
Kumleta, yeah.
A club that doesn't have those girls wako backward.
Hey. Wanaitwanga madoremi girls ama nini?
'Cause it's like you're not doing what you're not part of the trend. All clubs are doing this. You, why are you not doing it? You are behind.
Mi kuna club moja iliniboingi bana. Kuna time waliintroducingi sasa tena ya maboy.
Ah, sasa
Why not? We have a female audience.
Men with boxers bana, alafu bro umepaka mafuta una shine bana.
You don't look at the boxer. Sisi ndio tuna look.
Ah, zi, zi, zi,
Yes.
Acha nikwambie.
Wamama. It is for wamama specifically.
Ah, that thing Ah, zi, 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 zi.
Yes.
Hey, I mean, we imagine umeenda club kaa hiyo alafu maboy tu ndo wanaku welcome na hizo maboxer na nini na nini.
I'll feel weird.
That's the honest truth.
No, for that type of scene, it doesn't make sense.
Unaona, for the reason tuseme kama they open such a club, iko na the guys who are wanakuingiza na boxer. So you don't look at the guys with the boxer side. As I take it from this perspective, those guys, like they don't just pick any guy. If you listen, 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 listen.
The moment there is a guy hapo, bro.
Listen. Sikia, there's a reason they pick specific guys. Alafu unaona, alafu kuna specific guys who draw specific attention to certain girls.
Thank you.
Na unajua those girls who are being brought to the club hawakuji wenyewe, they come with other guys and
Thank you.
Ah, no.
other sets of friends.
That's
Unaona? To them wanaangalia their sales. Unaona? They don't look at wewe umeona ati
Failed mission.
For wamama.
mwanaume amekuja na 'cause
It is for wamama, trust me.
Okay.
girls bring, yani girls spend out here.
Bro,
Unaona?
Thank you.
That thing can't be for wamama.
Girls spend.
Let me tell you one thing with wamama.
Wamama spend out here.
Wamama out here have confidence. Wamama are not even interested.
So they don't want to also see something nice.
No.
Venye mademu wakiingiza Pskratch inakufurahisha is the same way sisi tukiona wanatembea tu na maboxer wana shine, eh?
Bro, let me tell you one thing.
Muscles ina shine.
Hiyo ni horniness
Inatufurahisha pia. It's not about
Kila weekend club
inawasumbua.
horniness.
imejaa.
Horniness inawasumbua.
Kila weekend club imejaa.
Ni binadamu.
Wale mademu wanakuanga wamevaa maboxer.
Kwani
Wanakuwa wamevaa maxi
So wanakuwa wamevaa
wanavaa
skirt mpaka chini.
nguo.
Nguo inakaaje?
nguo refu ama ni fupi mpaka unaona butt cheeks hapa kati hapa tu
We wewe unatafuta nini kwa butt cheeks?
It's showbiz.
I think for that, that is part of the club and it's part of showbiz. Unaelewa?
Showbiz.
And then when people, you see, when you put those men there, the club wants people to talk about the club. So at the end of the day, it is a marketing strategy.
Wameachieve.
Unaelewa?
Wameachieve goal yao.
Because I remember there was one of the clubs in Kisumu, they did that and What did they gain? What people talked about it. I think walifika object, they reached their objective.
Bro. Na waliifanya tu once. Ilikuwa trial tu.
Walifanya tu once. Unaelewa?
Please, please do it again.
Aye. You go open your own club.
Musifanye tu once. Hata once a month ni sawa.
Go open your own club uweke hawa watu huko.
Mi nikifungua club, hey, hey.
Because mimi, one thing I know is if you bring those guys walete DJ, DJ atakataa.
Hata mi siwezi mix, bro. Ai,
Unless it's a female DJ. Thank you.
If it's a female DJ, it's okay.
Thank you.
So the club
Yes. Hiyo ndo inafaa kuwa standard sasa.
Yeah.
pia should be
Unajua bro, if it's kama bado hata it's a female DJ, all the male watu wenye wameingia kwa hiyo club ni mamale watatoka.
Yeah, if it's a female DJ, it makes sense. Why?
Kuna wase wenye
Bana,
Why?
they're not okay with that.
zi.
Kuna wase wenye are not okay with that.
But now, are we trying to say like the club is a masculine scene? Because that's what you're saying.
Yes, it is. It is. Na tusidanganyane.
It should just be women. It should just be babes.
Na tusidanganyane.
Okay, tutoe wanaume wote kwa club.
Kwa club nini tabaki? Chaos, vita.
Which chaos?
Which girl?
Hey, have you
Bro,
Have you seen chicks when they're drunk?
seen chicks?
let me tell you, let me, bro.
Total vibe. Total vibe.
Ask DJ Pskratch Kenya naonanga akikuwa huko juu madem
Ha!
I wish I wish research iwaifanyiwa.
group ya madem hivi. Hey.
Niko sure the most spenders kwa maclub ni maboy. It's men.
But why do they spend?
See, they want to impress the ladies.
Yeah, so now remove the men.
Yeah. So mimi nimeenda remove the men, mebaki ladies. Club haitakuwa na biashara.
Yeah. What makes you think so? You think women will not spend?
Hawi, this is tukue tu logical walai.
Hey. Tutatest hii kitu. We'll test this thing out.
Hawi, Tukue, unasema there's something called logic. Toa the girls. Unaona, kuna some guys who don't go to clubs. Now they go to clubs kutafuta madem.
Yeah.
Toa madem, watakaa hapo peke yao. Vile umesema haitakuwa sausage party. Girls must be there. Now when you remove the guys, have you seen girls when they're
Bana, let me tell you.
Girls
Let me tell you.
drunk?
will still party.
Total vibe.
Let me tell you this one for free. Guys have the most fun when women are not there. Hiyo nawaambia bure. Wanaume wakikaa tu hapa na ni mabeshte, bro, hakuna madem. Hapo ndo watafanya vitu zao.
Kama ni mabeshti, yes. But in that setting, to imagine tu club, venye tu umesema, ukifika unapata tu the ratio of men versus women is too much.
Kidogo kidogo mbadala.
Yeah, you're not going to stay in that club. Hata kama DJ Pskratch anachapa kazi hapo juu, music is flowing, drinks are flowing, you will not stay there long.
Mi pia napenda madem. So
Yeah, but the opposite, ati madem wako wengi, ama they're just there by themselves.
Na si madem wanafaa kuwa wengi.
You will be shocked. You will be shocked.
Juu hata ratio of men to male to female kidogo mmetusurpass.
Eh? The lady that you were trying to buy a drink for, that ilikaa maybe she would not buy herself that drink. When you're not there, unashtuka tu anasema, "Leteni Martell, leteni sijui nini."
Yeah. Ah, uongo.
Oh, It's true.
Uongo, leteni Martell alafu after hiyo anapiga simu.
You're playing.
It's true.
Ah, ah.
Nani?
Unaona hiyo kupiga simu?
Tumekuoma na bill.
Unajua hiyo kupiga simu, that is the impression that we have to give.
Yeah.
You understand? That's just an impression.
Ah, no.
Hiyo kupiga simu haikuangi, okay, as a person who's been close with a lot of female friends, hiyo kupiga, we are always in a group.
Yeah.
Hiyo kupiga simu haikuangi ati I don't have the money to pay the bills.
Oh.
I pay the bills with my money. Then hiyo nakupigia, I'm calling you to replace the money you spent.
Thank you.
Unaona, I'm not calling you ati sina pesa ya kunini.
Man, we are suffering outside here.
Let me tell you, there's no girl ataenda club when you, tuseme, most of the girls I've been with.
Ah, don't say no.
Let
Just say most of.
me tell you.
We're talking about, like, we're not talking about ratchet babes.
Bro, me I'm
Yeah.
you see, me have seen a lady ametoka kwa nyumba na transport peke yake.
Not ratchet babes.
But when she
Those are ratchet babes.
Those are ratchet babes.
comes, no, but when she comes back, she's drunk even hata kushinda.
amelewa hata kushinda mwenye
Those ones are classified as ratchet
Sasa kuna
pesa.
babes.
ratchet babes, then kuna this, let me categorize them, sijui niwaite classy, the baddies, the ones wako na akili.
The baddies. The baddies. Yeah.
Like no classy baddie
Hao wengine wana akili.
Bro.
girl atatoka kwake ama atoke mahali
Waliacha kwa nyumba.
Ati aliacha kwa nyumba.
alikuwa. Okay, as I was saying, no classy girl or nobody atatoka kwake or wherever ako, go to a club without money.
Thank you.
Unaona?
Yeah.
Different things happen kwa club. Unaweza enda uachwe hapo na bill. Unaona? So you have to be smart.
Mi nakumbuka
Utaenda club with your own money. Those are now the baddies. Then kuna wale they just carry a purse iko na gloss and tissue. So wale ni wale hawana, yeah, wako wengi.
bro, hiyo sasa hiyo ni na Kisumu wao ndo wengi. Mi siwezi danganya. Kuna beshte yangu fulani aliniambia story bana, ameenda club, ameita dem, dem nini nini.
Then kuna baddies out here
So si ile dem amekam, ameweka hadi pasa hapo, akajua ah, si huyu dem akatoka, mi naenda choo. Dem akaenda kakaa kwa meza fulani. Sasa usiamwona hapa pesa imeisha, acha niruke hiyo side ingine. Huyu bwana anamuita suka nini? Akatuma beshte yake atakuja achukue hii pass. Huyu boy akakwamilia hii pass. Si boy alilala na hiyo pass hadi asubuhi. Asubuhi kufungua iko tu na tissue na
na gloss.
Bro, lakini hey, it's crazy.
Definitely crazy.
The clubbing industry in Kisumu.
Yeah, so I think club scene in Kisumu, okay, in as much as we are really trying, pia vitu mob zimechange. It's si kama kitambo.
By the way, si kama kitambo.
Unaelewa? We have so many DJs. You can see nowadays club are embracing your story ya mahost, and then mahostesses. But maybe my point is mahost, kuna mtu anaamka tu because akona madem 5, madem 6, madem 10, anasema ye ni Host.
host.
Please, before useme unataka kuwa host, understand vitu zenye host inafaa afanye. And then we have socialites. Those are very high end hosts, like people like akina Vera Sidika, akina Amber. I've dealt with them, both of them. And then tuko na host. Sasa wale host, okay, kina Vera ni influencers. Unaelewa? So kuna host. Host, Vera huwezi muita kwa club every day.
Huwezi muafford hata.
Host hata atakubali hata ukimuita every day. Hata kuitoa hiyo pesa every day hatakubali. Because anaangalia value yake. When you are too much, value inaenda chini. So host ni mtu mwenye ako na kiclique yake, wanakuja. This is how a host vile nilikuwa nafanya when I used to do it in Nairobi, when I used to work at Casavera.
Spenders. Lazima ikuwe spenders, yeah.
So tunaita host. Our host, for example, unachukua hata host wanne. Host mmoja unaweka mzinga kwa hiyo table. Host mwingine unamweka na mzinga kwa hiyo table ingine. Na hii table lazima kuja na wasee wake hata five. Ile table ingine wasee five. Ile table ingine wasee five. Then unawapatia target. Unaelewa? Unawapatia target like each table I want 40,000, 40, 40,000. So it is you, the host, to make sure tumepata hii 40,000. Now, how do you get this 40,000? This 40,000, see, you have babes hapa kwa table. Si wanaume watakuja. So hii drink iko hapa. Before this guy talks to any woman here, he has to produce that drink.
Ndajaze aweke kwa hiyo table.
Na, he has to produce that drink kwa hiyo table. If another guy comes, anataka one of the ladies here, ama just even talking, before even you talk, produce that drink here.
Drink.
Unaona, at the end of the day, ukinunua mzinga nne kwa table, Nairobi mzinga nne is nothing. Ukinunua mzinga nne, four guys wamekuja wamenunua mzinga nne, si umerudisha hiyo do?
Yeah.
40,000. That's how it's supposed But see, unaekewa mzinga hapo, club inakupatia mzinga, mkisha kunywa, it's so ina hurt sana because club imekupatia mzinga hapo hadi imereservia table, then ukishamaliza hii mzinga, you guys walk out, you go to another club, then mna take picture kwa another club na mmepatiwa mzinga hapa kwa hii club ingine.
It's supposed to work, yeah. Eish.
It's so bad.
Do you think that happens in Kisumu? Because there's this feeling of, by the time it's like ume reach hizo levels, there's this feeling of like, wananitaka. You get like, it's because the club wanted me. It's not now that your design yenye inafaa ati you're supposed to be a host, nini nini, what and what. Ni ile hao ndo waliniita wakanibuyia mzinga. You get? So, I don't know. I always get that energy sometimes in Kisumu where it's just like people People put themselves in these levels zenye now don't make business sense.
Watu wanafeel already washafika.
They don't make logical sense.
Mimi I really love market ya Nairobi sana because it really exposed, yani ili expand mind yangu. The way I even charge when nikiitwa gig, because market rate ya Nairobi, you cannot compare it na market rate ya Kisumu.
Mindset, yeah. Kisumu, yeah.
True.
You see, like, let me just give you an example. Shallowly, market rate for a DJ, kuna levels ya ma DJ, kuna categories ya ma DJ, kuna top tier, kuna tier A, tier B, tier C. Unaelewa?
Oh, okay.
So as a DJ you need to know uko kwa tier gani.
Uko Level gani?
Unaelewa? You cannot come kwa tier C, you cannot be kwa tier C, then you want to charge the way Chris Darling is charging. Ati I can play vile I can play what Chris is playing. There's a reason why Chris Darling ama Joe Mfalme ama Nick D ameitwa ama Dark Child ameitwa kwa club ingine na wewe hujaitwa.
Hujaitwa, yeah.
There's something he's trying to pull yenye wewe huna. In as much as we ni mnoma kumshinda, sawa, we kuwa mnoma, but there's a reason why huyu DJ ameitwa na wewe hujaitwa. Na remember, This one goes to even to the resident DJs. You should always understand why a guest DJ ameitwa kwa club yako. And mimi as a resident DJ, I should always be on the lookout to check who DJ, what is he doing that I'm not doing, so that I can take my game to the next Unaelewa?
Next level, yeah.
But the ones we get ni tu ile sabotage, sijui nani amevunja speaker, sijui nani amechoma speaker.
Sasa hiyo nini?
So those are the kind of things that happen.
There's another friend of mine. He's also a DJ. So there's a time he mentioned that thing that you mentioned about sabotage. Like,
Mtu anakanyaga wewe literally.
Yeah.
Anakuchukia.
Anakuchukia, bro.
Kuna msee alimwagia drink kwa decks. Yeah.
Ai, ai, ai.
Katikati ya set. Akakuja, you know the way like you can be in the booth, nini, nini, then you have your two few people around you.
Bro, na maybe hiyo sasa ndo watu sasa imeshika.
Hiyo ndo time Imeshika. Then mtu anakumwagia, anajifanya ati ameknock by mistake. Akakumwagia drink kwa decks vizuri sana hivyo. Then when you start trying to find out and ask, like, "Dude, Wagwan?"
Ni nini?
Like, you have to replace. Sana anajifanya amelewa, amelewa, hata ajielewi hiyo moment.
So you see, ukitaka kuona the bad side, the evil side of a DJ, the demon side of a DJ, mwaga drink.
Kwa decks.
Sasa kwa laptop tu kwanza.
Hey.
Guza equipment.
Laptop, the laptop, you know MacBooks.
Hey. It's no, you don't just come across them hivi tu.
Just Google hata M2. M2 ni pesa ngapi? That is 200,000.
Hivo.
M2 laptop. Na mtu hiyo hujaweka decks. Hujaweka decks. Decks sasa is a no go zone because if you want to see the demon side, the bad side, the evil side of any DJ, kuja na drink, umwage drink.
Bana.
Haki ya Mungu, you will see, utasema, "Huyu msee sijai muona."
You will see Pepe. You will see the other side.
You will see the other side yenye Utaona giza.
Utaona giza.
Utaona tu DJ Pskratch. You will not see P hapo.
Hii ni hata this one even goes to the upcoming DJ. Mwaga tu drink, utaona hiyo side yenye. So maji those, tunawapenda sisi wote, but ukikuja karibu na DJ, maji, Anything liquid, please.
Anything liquid. Let it be far.
Let it be far na DJ. Because kuna ma DJs wengine watakuslap.
Yeah, unapigwa.
Before tukuja na hiyo drink, hey, ongea, hey.
Hapo na wewe kaa huko.
Then after that utaanza kusema huyu DJ anaringa.
Anaringa.
But wewe ndio umekuja umeapproach the DJ vibaya. DJ apendi drink, especially saa zile ana kill the party. Pia another thing pia yenye wasee wamezoea, saa zile DJ ana kill the party, unapata msee mwingine anasema, "I used to DJ kitambo, sijui nini." Na DJ amekill, ana kill party, people are singing along. Hiyo ndo saa zingine unapata mlevi amekuja, "Hey, DJ, Kwa masikio, "DJ, I used to DJ kitambo."
Kwa masikio yako ba.
Hiyo ndo time yenye pia amefungua sasa story. Mazee, you don't do that to a DJ.
Na wenye wanakuja na masong request, hiyo time umeshika.
Bro, I feel like our DJ should be protected, man.
They should.
Yani alafu hiyo time pia, hiyo ndo time msee anakuja, "Nicheze ile ngoma inaenda ne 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 ne."
I used to get frustrated. I used to get frustrated with song requests. Msee anakurequestia song, ajui artist ni nani, ajui proper song title, nothing. Na anataka hiyo song ichezwe radio.
Yeah, amekuja anataka hiyo wimbo.
Anataka hiyo wimbo tena anakutext, anakuinsult.
Remember, anakuja, amekuja ajui the artist, ajui the title of
Eh?
Of the song, yeah.
Aya.
Anaimba off key.
Amekuja kama amedrunk and then anaimba off key. Anataka we, na uko kwa kelele, anataka wewe DJ hata Shazam itakuambia,
Ujue kenye
Bro, Bro, hiyo kitu kumbe inataka resilience mingi ba.
"I don't know." Ne, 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 ne.
You mean haina kuweka pombe? Because I understand.
It's good. Unasikia hizi vitu.
Alafu those people wanakwanga yani unashindwa sasa wewe, mi niko kazi, bro. Wewe ushalewa, uko zako. Umeinsist kwa masikio yangu.
Saa zote
Kwanza hiyo kutapiwa.
Nani?
Yeah.
Don't tap, usitap DJ.
The worst thing you can do.
Ai, the worst, DJ anaweza turn na slap.
Juu I can only imagine hiyo time bro, uko zone yako.
Focus, focus iko elsewhere.
Uko zone, uko zone, uko zone.
Uko tu on your own level. Alafu huyu jamaa ameinsist anataka kurudishe earth.
Ai.
Ai bana, hapo nakuweka kofi mpaka unashangaa.
Then kuna wasee wenye pia wanatukasirishanga pia, ma DJs, wasee wa birthday. Birthdays are okay. Unaelewa? Birthdays ni poa. But don't force it. As in,
Usiforce every minute.
Ile ngoma ya Harmonize. Hey, bana.
Then saa zingine ana time tu, time yenye wewe una kill show.
Ai, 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 ai.
Umoja kuna kuanga na time yenye DJ akiingia kwa club, anasemanga wase wenye wana celebrate birthday yao, yani anawapatia time yenu.
Yeah. Kuna hiyo point ikifika,
Kuna hiyo time anawapatia time yenyu, mnafanya everything. Yani hadi anacheza ngoma za birthday. But usingoje, usijui uko ma 1 AM, Ndio sasa wewe umebebana na cake ati weka, weka.
Weka, Mi I think hata kuna hiyo na pia kuna hii ufala ya doremi.
Ai bana.
Bro, ndo mix yako imeshika. Alafu ati we kuna mtu amechafua hapa, hebu weka ile do.
That one mi pia nime experience hiyo.
Man.
Mi kuna club zenye are very notorious. Saa zingine unapata ni bosi ndiye amenunua na bosi anataka ajue manze lazima mademu anitambue leo.
Doremi,
The emperor, the conqueror.
Sasa saizi amenunua drink ya 200,000.
Bro.
Mzinga ya 200,000. Whisky ya 200,000. Mazee, lazima mademu wanitambue leo. Na alafu wewe hutaki kucheza hiyo ngoma.
Bana, katikati ya set bana ndo umeshika.
Utacheza.
You will play.
Kama ni bosi utacheza.
You will play.
You will play. Ah, chenye mi husema, hiyo dorime inadependingi pia kama in which tempo yenye uko.
Ai.
Kama uko kwa hiyo tempo ya dorime, utacheza.
Cheza nayo, eh.
Utacheza tu. But saa zingine unapata una kill show, but bosi ameinsist. Bro, mi bosi akiinsist, ai, mi nazima ngoma, nitacheza. Nasema, bro, watu wakitoka, don't blame me.
Ati mi nazima ngoma.
Nasema, bro, hey, bana, na I'm trying to maintain people.
People, we umeinsist hapa na doremi bana.
Umeweka focus kwako bwana. Sawa, tuende nalo. Eh?
So would you say it's part of, like, as a DJ, it's part of your responsibility to keep people in the club?
Yeah, that thing is tough.
Actually, that is
That is the work of a DJ.
That's the major, apart from just
That should be there.
The DJ, you're supposed to change You're supposed to change mood every hour.
who mix and what.
Each and every ikienda, the more we go late in the night, you must change the mood ya wasee. That's unapata saa moja DJ anacheza polepole.
Yeah. And a build, una build up.
And It's called songs you can nod, you can sing along, but you cannot dance to. Unaelewa?
Hizo za watu bado hazijashika.
So let me just say this is how you're supposed to do it. Unaona saa zile wasee wameingia kwa club, at that time mind ya wasee haikwangi sana kwa mziki. Wanakuja, they're catching up, business, nini nini. At that time just play songs.
Soft songs.
Hapo ndo unaweza toa zile ngoma mpya zenye uchezangi. Unanielewa? Unacheki tu time yenye wasee wameanza kukua focus kwa mziki. Now before the guest DJ now start playing the songs that they know they can sing along, they can nod their head, but they cannot dance to. Play the songs that they can sing along, they just nod their heads, but they cannot Dance.
They can dance.
Immediately they start dancing, umeharibu party, because guest DJ akiingia atapata wasee wamechoka.
Wamechoka, by the way.
Wamechoka.
Or you find or you find you're playing the same songs.
Wamezima mbaya.
So the resident DJ has to create that environment for the guest DJ.
Guest.
Marinate, ana marinate crowd.
Exactly.
Marination.
Unajua kama jiko, huwezi, jiko lazima uweke makaa, uweke
Makaa, utafute karatasi,
Ishike kwanza.
upepete vizuri ishike moto. Hata gari huwezi anza na gear 5. Unaanza na gear 1 pole pole, ukipanda.
Ukipanda polepole.
I have a question on that.
Yeah.
Why is it ikifika hizo ma 3, 3:30, 4 Sahau hata amapiano.
Ndo amapiano wameanza.
Amapiano is like walileta juzi juzi kufukuza watu kidogo kidogo. Why is it hiyo time sana sana madj wanapenda kucheza reggae hiyo time?
I think ni tu vile I think ni tu vile ma DJs wako programmed. I think ni mindset ya ma DJs, because mimi I can give an example. There's a DJ I went to support. The DJ alianza na reggae set Nairobi. Bro, reggae set for 45 minutes. Na people were singing along. Remember, hapo ni 11. Ameingia na reggae set. Sasa huko time yenye wasee wana expect acheze reggae set, achezi reggae set. Anacheza house music.
But then inakuanga either house ama reggae, true.
But at least house is a bit more polite. Mi hiyo kitu inanibore. Uko kwa club alafu unasikia reggae. Hapo ndo unajua hiyo story imeshaisha.
Mi feel ni kani alarm, unaambiwa, bro,
Vibes zimesha
But
enda home.
Hey.
especially ikuwe hiyo matime sasa vibe at the peak hapo ma 2 3 ndio sasa zimeshika, alafu DJ akuja tune to a switch to reggae, yani unachoka tu all of a sudden.
Alafu wanapenda hii ngoma ya Iron Lion Lion, hiyo ndo inaingia.
Kuna club zingine ukiweka tu reggae unaambiwa, "Eh, mazee, toa reggae, utacheza baadaye." Unaelewa? Kuna club zenye wanakuambia tu, "Mazee, umecheza reggae mapema."
Respectfully, yeah.
So mimi chenye nasema, saa zingine as a DJ, be kuwa na authority, because saa zile uko mbele wasee, we ndio driver, we ndio unaambia tunataka kwenda hii side, tunataka kwenda hivi.
Hivi, yeah.
Sasa mimi leo wacha niwashtue na reggae dancehall. Sasa hii reggae pia uchezi ile reggae yenye ile reggae ya ndani. Just cheza cheza uptown reggae, unaona, dancehall, nini nini, unazi combine combine before even they realize it.
Roots, uchezi roots hiyo
Now hapo ndio unaanza tena afresh sasa na hizi zingine sasa ukipanda juu, unanielewa? Yeah. Wasee watasema, "Eh, now Give people a reason to talk about you. Like for example, msee atasema, "Ule DJ aliingia tu pale na reggae na dancehall." But sasa mjua ma DJs, we know we copy each other sana.
Mbaya.
Tuna copy each other.
That's the problem.
Even ku MC unapata DJ, huyu DJ ali MC exactly the same thing, hata the same same song yenye ulikuwa unacheza ku MC.
Ndio yeye pia
Sasa yeye pia anakuja na copy the same words, the same song at the same time. So unapata ukienda hii club ni kama ukienda hii club, umetoka hii club, ni kama It's just the same thing.
The same thing.
And the market is ripe, bro. The market is ripe. Si ati for me I feel like what tuna focus tu kwa more ma DJs wa hii side. Unapata it's the same songs over and over again.
Yeah, I think hapo na I'll defend my DJs pia because sometimes, let me tell you something. Do you know this? Now, let me point the camera.
Point it.
Do you know how many new songs my DJs wanajua? You people, you have no idea. If we decide to play new music, trust me, you will float. You will float.
By the way, you're not ready.
So, now tunaonanga tu rumor, tunacheza hizo ngoma zenye mnajua. But the problem with you people, when we play those songs zenye mnajua, mnaanza kusema, "Can you play something new?"
New, yeah.
Now hiyo something new tukicheza, you will float.
Utafloat.
You will float.
Hapo ndo utafloat.
And then what do they say on social media? "Mazee, ule DJ anabore, alikuwa anacheza tu matop." That's what they say. Those are the kind of challenges we are facing.
The challenge,
So mimi, I don't have a problem when, please DJs, if it is working for you, do it. If people are making noise, yeah, wana enjoy, do it.
Fanya.
Unanielewa?
But ukiona pia market ya just proceed, yeah.
But pia as a DJ, don't be, usikue kama robot.
Be flexible.
Wewe uko tu na playlist moja mazee, hadi wase wanajua after hii ngoma
Atacheza hii.
Ni hii. Kwanza, that's one thing I don't enjoy when it's predictable.
Now, A good example is mimi, you see, like hii ngoma ya Anguka Nayo, they took it from another song called Kufa Juu.
Kufa Juu, Kufa Juu.
So wase wanajuanga from Kufa Juu wase wanajua Anguka Nayo.
Hiyo ndo transition next.
Sasa mimi, I'm a smart DJ. Mimi you will never, utaipata nimefuatanisha hizo ngoma because hata mimi na feel imenichokesha. So mimi I will drop another song, na song yenye nita drop hapo, it's an old kitambo song yenye you will sing along. So saa zile una sing along, that's when I introduce Anguka Nayo. Sema, "Hey, okay, sawa bas.
Ametuleta.
Pole bas, pole bas."
Ametuleta.
So don't be predictable. As in, it's so bad. As a DJ, you have failed if a drunk person can
Sing your whole set.
Anajua the next one. Already anajua, yeah.
Knows the next song. As a DJ, you have failed.
Terribly.
Yes.
Speaking of your transition, for me kuna DJ tu mmoja anaweza patia props, Mr. C.
Mr. C is, I think right now is one of is top there in Kenya.
Hey man, transition za huyu msee ni crazy.
Because they catch they catch you unawares.
Msee anaweza kutoa hip hop, amekuleta gengeton kidogo, umeingia R&B, you're like
Zinakushtua.
You see what happens is there's a style. There's a style. DJing has really changed. And then pia we have advanced technology. Wanasema teknolojia.
Technology.
Technology.
So I think advanced technology imefanya DJing pia ime change.
Imeelevate, yeah.
Like for example, what Mr. C is doing, vile alianza, people used to say, "Huyu msee anadu nini?
People are not receptive. Huyu msee anadu."
Huyu msee anadu."
They didn't understand.
Kuna club zingine unapata, "Mazee, huyu DJ anadu nini?" And then that is the in thing right now. Ni tu vile wase bado kuna so many clubs hawaja embrace. Unaelewa? There's something called wordplay and tone play. As in, like for example, you take ni kama una create a beat ya the next song, na hii ingine.
Song na
So that is called tone play.
Kuna hiyo connection.
Now when wordplay, you take, like for example, hii ngoma tuseme iko na kitu like for example TikTok. Iko na like hii ngoma ya
TikTok anapenda kuzitoka.
Sasa wewe
And then unaekelea Vybz Kartel TikTok.
Exactly. So that is wordplay. So those are the kind of things zenye zinafanya DJing inabadilika. As a DJ, if you just go plain like that, unapata wasee hawafeel your vibe. Unaelewa? You are just, wewe una mix tu. Unaelewa? But sasa, and then the challenge here is not so many clubs wameembrace hii kitu.
True.
Unaelewa? Kuna clubs zenye ukienda utashukishwa chini. But sasa bana, unadu nini?
They are fixed to a certain way of doing things.
Exactly.
Wanataka tu hiyo ndo.
Yeah. So if they don't want to embrace hizi new They don't want to embrace change.
Change.
So unapata Mr. C, wewe as a DJ utasema, "Huyu Mr. C amefanya nini?
Msee Walai,
Amefanya kitu kali, amefanya kitu kali."
But sasa wase wenye kwa ground,
They're not
Bana, huyu
huyu DJ
feeling it.
DJ anafanya nini hizi bana?
anafanya nini bwana?
Atoke hapo.
Kwani kwa attachment? You know, vitu
DJ ako attachment.
So I think people need to also be exposed kidogo. Unaelewa? I think they should understand.
Yeah.
And then pia club pia, before uite DJ, ask yourself, unataka DJ aina gani na ni event gani? Because unaweza ita DJ mnoma and then wewe ndio unamchomea picha hapo. Unaelewa?
By the way.
Understand your audience. Mr. C is a very, very good DJ. Mimi Mr. C any day. Unaelewa? And then kuna another guy let me just give them a shout out.
Tick.
Yeah.
DJ Sa M.
Sa M pia is an bro.
Those two people.
Ule msana bag mademe lakini
DJ Sa M, DJ Sa M, DJ Sa M.
How do you know?
Hapo utasensor.
sinajua bana, mtu anakunywa mademu unaona tu anakunywa mademu
How do you know? Unajua
How do you know?
msee.
aje?
DJ Sa M, DJ Mr.
Sa M pia ni
C. Those guys are so
Alafu tena kuna huyu, I think she's international, Dope Caesar
Dope Caesar, I think they even did an event with kulikuwa na team Dope Caesar na team Mr.
na Mr. C.
C. Team Mr. C ilikuwa waya bana.
Bro.
Penye Kim Nick D yuko. Bana.
Hey, Mr. C bana, Mr. C naye ni hatari. Mi wa msee, hey, ni waya.
Mr. C naye ni mnoma. Ni best yangu sana. Yeah, Mr. C ni mnoma. So I think as a club you have to know unataka DJ type gani.
But hii industry ya Kisumu, is it really ready? Hiyo ndo nini ingine.
Mr. C, kuna hizo vitu. Okay, the last time Mr. C came to Kisumu, it was not received well.
Walai.
Yeah, I think it was a Black Pearl.
Alienda club ama ilikuwa event?
I think if I'm not wrong. It's like he was doing those amaza, he was killing, as in wewe ukisikia utasema,
Yeah.
Huo unajua hii ni hatari, yeah.
"Hey, this guy is different. Hii ni hatari." But sasa those guys, they were not ready for those things. Unaelewa? So unapata msee anasema, "Hey, huyu DJ jo, so anatoka nini nini," vitu kama hizo.
Ufala.
Unaona?
For me,
Because they don't understand what the DJ is doing.
Is actually doing.
But DJ pia akifanya zile vitu zenye wanajua, wanasema, "DJ, can you do something that we hatujaisikia?"
We don't
So audience wanatusumbuanga tu saa zingine.
enyewe hii Kisumu is a special case.
But Kisumu kuna clubs zenye you can do that. You can sijui ni mention.
Mention tu.
Mention.
Hata kama hawajatulipa promo.
Kuna clubs zenye you can do that and people will appreciate.
Yeah.
We have the Otro, they will appreciate the place.
Oh, yeah.
Those people understand music.
Yeah.
And also inaitwaje, Alleyways. Alleyways, they will understand. But Black Pearl, crowd yake is very mature.
Deep, yeah.
Yeah, true.
It's very, very mature. And before, and people are, yani, it's very mature and very classy nini. Yani, kuenda pale as a DJ, music yako, kuna tu vile utacheza mziki. Huwezi enda tu na vitu zako zenye vile wewe unafikiria tu unataka kucheza. So many DJs have been, hakunanga kitu mbaya kama DJ anaambiwa, "Bana, shuka chini."
Hiyo kitu ni aibu.
Niliwahi ona, I don't know who the DJ was that day, but nimewahi ona mwenye alishukishwa. And he wasn't even in his set for long.
Utashukishwa.
Alikuwa hapo like 20 minutes.
Unashukishwa. Kuna club zenye mimi, I thank God, mimi sijaishukishwa.
Wewe utashukishwa aje bana na level umefika saa hii?
Bana, utashukishwa wewe. Kuna wase wengine no nonsense bana. Hawataki kujua wewe
Walai.
Yeah.
But sijui tu ni market yetu haiko exposed ama nini.
ni nani.
Juu let me tell you, kuna sahii all over the world kuna Afro house ndo sahii ngoma yenye wasee wanasikia. Bro, mi club za Kisumu hakuna mali nishaenda nikasikia Afro house.
Sasa it's because pia the audience that we have. Unanielewa? Like for example, there's a situation whereby guys were complaining, ma DJs wetu wanacheza ngoma same.
Yeah.
So akasema alienda Nairobi, akaenda penye akina club called Black Samurai.
Yes, Samurai, crazy.
Black Samurai ukienda pale, you know what is happening is that in Nairobi, I say the Western the Western
Culture.
Yeah.
culture, I say wamekuja,
Bro, imetuingia
Yeah.
imetuingia, alafu pia ase wametoka huko wanakuja huku.
mbaya.
Yeah.
Sasa unaona, like for example, unapata there are so many Nigerians, so many Ghanaians, so many Cameroonians in Nairobi.
True.
Na understand, yeah.
Unanielewa? So unapata the type of ngoma wana request, hizo ngoma zenye wana request, as a smart DJ wewe utakuwa una keep hizi ma request, unasema, "Hizi ndio ngoma zenye wasa wanapenda, eh?
Music, hizo uns, sijui nini. Yeah. Records, yeah.
Hizi ndio us," na they always come to the club.
Yeah.
So unapata sisi we cannot get that playlist because hakuna Nigerians huku.
Mse atai request.
Hakuna wase wenye, hakuna mwenye ata request hizo ngoma huku.
Hapa wanataka Kanungo.
Huku ukijeka tu ukiweka Prince Indah bwana. That's what they want.
It's true, yeah. It's true.
So if you just play something from the western side yenye wajui, bana, Prince Indah bwana, tunataka kwenda home, Prince Indah.
Tunataka kwenda home, yeah.
Weka, weka. So that's unapata those guys wako, unapata like for example five people wakikuja kurequest ngoma, those are five songs. Aya, next time wakikuja kurequest five songs, umejua unatengeneza playlist.
Playlist, yeah.
Sasa unajua, say hii ndio direction.
Hizi ndo Hii ndo unawatumia kama research au sampling, yeah.
Exactly. Sasa we pia sasa ule unaenda kufanya more research, unasema huu ni artist yupi ameimba hii ngoma, unaenda kwa ni catalog yake, una download hizo mangoma.
Yake, mangoma.
Hizo.
Unaelewa? So that next time when they come wakikuuliza, do you have, yeah, you have it. Sasa at the end of the day, these guys ndio watakupatia your next job, because wataenda kwa Sonko, anasema, "This DJ knows our music."
Huyu DJ
Unaelewa?
He gets it.
So huyu DJ sasa, huyu DJ mwenye anacheza Black Samurai akikuja place kama Otro, Ata float, Unaelewa?
Ana float mbaya. Mbaya.
So unapata huyu dem mwenye anasema ma DJs wanacheza same thing, alienda kwa hiyo club, anasema, "Hey, these songs sijaisikia hizi ngoma, naona watu wanapiga kelele." Sasa nafikiria ma DJs wa Kisumu wako nyuma. Si ati wako nyuma. It is just being
It's the audience.
kwenda na trend ya audience.
Trend ya audience, yeah.
Yeah, exactly.
It makes a lot of sense. Sasa mimi ndo nitaleta Afro House Kisumu.
Yeah, we've been telling
Amen.
Hata kama ninao watu watano, bro, itabidi msikie zatadu.
Oscar.
You have to start from somewhere.
Because at the end of the day, I also feel like as a DJ, it's upon you to direct your audience.
But sasa now it's a challenge because kitambo people used to rely on DJs. Because people used to rely on DJs when it comes to
By the way. For new music.
Music, yeah.
But saizi we have YouTube, we have nini, nini.
Apple Music, sijui nini.
Yani people are so entitled, yani people are so entitled kwa history ya playlist. Yani DJ amesema tu, bana, fanyeni chenye mnataka.
Do you?
I'm not lying, by the it's crazy.
Tough. It's crazy,
It's crazy, it's crazy. So that's unapata kuna ma DJs wengine before watu waite kwa club watasema hii club inashikanga siku gani, na pengine ni huyo say ni top DJ, but ye pia ameogopa kwenda kucheza kwa hiyo club because akienda kucheza hapo
Watu wa Kisumu wafichagi.
Atachoma, eh? Watu wa Kisumu wanasema, "Huyu mzee anatupigia nini?"
Crazy, man.
Kwanza yani there's a day I saw a DJ, I will not mention a name na club, alikuja, then he started playing trap music, trap, trap, trap.
Trap, bro.
At 12:30.
Trap.
Trap Kisumu, trap, trap Kisumu, trap, trap.
Hey.
Hakuwei options.
Bana, huyo msee, alafu Kisumu they don't hide, wanaweza kukupoint, we We bana, bana, tunataka ngoma bwana.
We bana, unafanya nini?
That's what they will do. Na watakuficha, utatolewa, but trust you me, utatolewa.
Utatoka, yeah.
Utatoka, utatoka.
Hiyo kukua DJ Kisumu, yeah.
But mi Chenye mi husema kwa entertainment, as a DJ, usiangaliange, usifurahiange downfall ya msee, ya beshte yako.
Because it could be you another day.
So mi chenye mi husema, usifurahie msee akitolewa kwa decks, mwambie tu, "Mazee, hapa kunaendanga hivi, kunaendanga hivi." Ama kama unajua DJ anaenda kumess na umetumwa kwake ati umtoe, as a DJ usimtoe, mwambie tu, "Baba, wacha nikufungulia hata laptop yangu ufuate hata playlist hata 10 so that
One, two, three, yeah. Ujue hivi
We balance.
Ubalance, ujue vile kunaenda. Sasa a good DJ atafuata hiyo, atasikiza chenye resident But kuna ma DJ zingine pia ni vichwa ngumu, unaelewa?
Anasema.
Guest DJ ameletwa, hataki kusikia chenye resident
Ana advice.
Anamuadvise. At the end of the day anachoma, anatolewa kwa decks. Sasa hizo vile anatolewa kwa decks, akitolewa kwa decks sasa, si hata DJ anamtoa kwa decks, bosi sasa mwenyewe ndiye anakuja.
Bro, umechoma.
"Bro, unachoma bana, unanifukuzia wateja bana."
Wateja.
Sasa unatolewa. Sasa hapo huyu DJ pia akitoka hapa anaanza kusema, "Mazee, ule DJ alini sabotage bana, ule DJ walienda behind my back." Sasa those are the kind of things zenye huwa zinafanyika.
Hiyo ni tough. Yeah. Kitu ingine naweza sema, market ya Kisumu siwezi sema ati it's that large ama it's that vast. So how ama upcoming DJ, juu you have a DJing school. Hawa vijana una trainingi, ni wangapi ushaona wameend up kwa hii scene ambako ukasema, "Bro, Hapa ndo nilikuwa nataka ufike.
I have, like right now I have 22 students wenye nimefundisha.
Wow. Ona.
Right now I have wenye nafundisha saizi wako 5.
Big up kwako, bro.
Unajua having five students wanakuja kwako every day, 11 a.m.
Every day, man.
Hakuna hadi niwaambia, please, you have to be disciplined. Ukikuja pa 11:30, just go back home.
We go back home, yeah.
Because I will not go back penye
You can't start repeating.
Penye hey, bro, hapo huwezi rudi nyuma.
I can't. Siwezi rudi.
Yeah.
So I have taught so many, I've inspired so many. Kuna wenye wananiambianga, hata kama hukunifundisha, lakini the fact that natembea na wewe, bana, I've changed so many, I've changed my ways in one way or the other.
Or the other.
Like mimi, number one DJ mwenye nimefundisha, mwenye I'm always proud of, is DJ Dimore, the unstoppable.
Whoa, big up kwake.
Yeah, he's the most, I think he's the most loved DJ in Kisumu, and he's a very hardworking guy. And one thing I like about him, he listens to me. Nikikohoa ananyamaza.
Si wewe ndo maestro, buda.
Because I've also inspired him when it comes to investing in your DJ equipment.
Inspired him,
Because saa zingine unapata gig, bro. Gig inakulipa 30,000. Mwenye anataka kupatia gig equipment maza anataka 20,000.
Eish, crazy.
Sasa umejua kitu kama hiyo inakurudisha nyuma.
Unabaki na 10, bro.
Saa zingine anakupatia hizi equipment na button zingine hazifanyi.
You should just figure it out. Where would you sort?
Wewe ujisort, bro.
Wewe jipange, ukifika huko jipange.
Buttons na hizo buttons zenye hazifanyi, they're the most important buttons. Kama za kuchange channel za masikio hazifanyi, bro, utasikizaje kwa headphone? So that's one thing I really like about is he's very, very focused and very, very hardworking.
Crazy.
We also have, I think Dimore, I think hakuna siku yenye yeye hulala. He works Monday to Monday.
Back to back, vile inafaa.
He has pia kuna sound yake, anafanya weddings noma sana. Sana sana sana. So big shout out to Dimore. I think hapo ndio pia wasee pia wanasema, kama Pskratch amefundisha Dimore hivi, na mi naangalianga Dimore, wacha niende kwa Pskratch anifu.
Nataka kuwa Anifunze.
So I have so many students, and then there's a club called Apple Tafo Mall. Is it Tafo Mall?
Oh yeah, I was passing there when yesterday. Yes, the day before.
It's called Latstage something.
Yeah.
There's my student, one of my students ako hapo.
Kameshika.
Unanielewa? So we also have DJ Arifix. I've inspired DJ Arifix on nime change mindset yake on how you on when it comes to branding your image, unanielewa?
Yeah.
So like for example, using my video promo, you have to do it so that you be outstanding. Unanielewa? Like for example, the reason why I always do video promo, you see in Kisumu Friday, tuseme for example, hakuna DJ amefanya video promo. Then me, I come up from nowhere, nafanya video promo, afu naeka online.
Na promo.
Mse mwenye ako job ataenda wapi penye kuna hii video promo?
Kwa hii promo yenye ameona, yeah.
Unanielewa? So you must stand out. You have to be conspicuous. You have to stand above. Yani you must have something yenye inakufanya uko on top of others.
The rest.
Then when it comes to branding, you must brand yourself.
Hiyo ndo kitu mi huambia, very important, branding.
Because hiyo logo yako ndio sura yako. Hiyo, that is your image. You must protect it at all cost.
All cost, yeah.
Protecting it hapa inamaanisha kuwa msafi, know how to talk to people, kuwa mpole, usilewe kwa decks, no smoking, sijui
Usilewe pia kwa decks.
Shisha, uko mashisha.
una DJ, una smoke, uko shisha.
Ah.
Maze,
But I feel like that shisha thing is like it's like a trend nowadays.
It's a trend, kuna wasee
It's a trend sasa amongst DJs.
Hiyo kitu si trend, hiyo ni stupidity because they've copied it from the Western guys, the Western Nigerians.
Hey. And Na kina South Africans huko, yeah.
Akina, they've copied it kwa ma DJs wenye wanakujanga, those West Africa DJs wanakujanga huko Kilimani, they've copied that.
True.
So wewe una copy tu blindly, una DJ, you think it's cool. It's not cool.
Sometimes you want to actually see ni nani ako kwa decks. Huoni ni moshi tu.
Ni moshi tu.
Just moshi.
It's not cool. Ah, okay. Tuseme for example, corporate inataka kupatia kazi. But ikienda kwa
Kwa profile yako wanaona, hey.
profile yako wanaona tu, ulikuwa na DJ.
Moshi. Baby dragon.
Hey.
By the way, kuna venye inakurestrict corporate gigs, bro. Kidogo utakuwa nje.
So unapata mazee, maybe msee alipeleka jina yako, maybe 10 people wamemention jina yako kwa room. But wakivisit nini yako?
Profile ni chafu mbaya sana.
Hey. Aya, then there's also something, we are talking about entertainment, sindio?
Yeah.
Then there's something also, before I talk about this, let me just continue na ile line iko nawaambia about students. Students, right now I have 2, I've taught three female ladies.
Oh, nice.
There's one called DJ Mercy.
We need more of female
I know, right?
I'm very sure she's gonna be dope. She's gonna be dope. Anataka tu hiyo consistency na kumpatia hiyo time yenye kucheza mbele ya crowd. And then we also have one just joined us last week. Kuna mwingine pia anani join. So I also want to expand my academy.
Your reach.
Okay?
Yeah, as it should.
It's called Scratch and Cuts DJ Academy. Not DJ Academy, DJ School.
Yeah, where do they find you?
Mimi ni social media, P Scratch, P Scratch, tafadhali, it is with K. P Scratch Kenya. Just type P Scratch Kenya, utanipata.
Oh, the school. Mali the school is located also ndo wajue.
Shule iko Lolwe. I used to be in Tao, but mazee corona ilinifukuza huko.
Corona bana ilikuwa tough times kwenyu, bro. Corona kama ulikuwa DJ na huko unaingia ma YouTube manini.
Hapo ndio you can't really work from
Bro.
Actually, me corona, it really worked out for me because I saw DJs were playing the same same thing.
home.
Ukienda kwa live ya huyu, anacheza the same thing. Do you know the reason why they were playing the same thing? It's because unapata huyu DJ anatafuta tu hii playlist ya huyu msee amecheza because copyright issues. Anasema kama huyu msee anacheza hivi na hajatolewa, which means mimi
Then iko sawa.
Inamaanisha iko sawa.
pia wacha tu nichukue hii playlist nicheze huku.
Na nifanye.
Sasa unapata ukienda kwa hii live session, it's the same same songs huyu msee anacheza. So me, what did I do? I decided to play Ohangla.
Fanya kazi tuende.
Mimi, I was playing Ohangla 2 hours every Friday, every Saturday and Sunday. And let me tell you one thing. The first day I played, I started with the benga. I started with benga. Now that's hiyo kitu ilinishtua. Nilicheza benga, nikapata wasee wenye walikuwa na view live ilikuwa 300 people. Has never happened. Hey, nikasema, okay, so ni hivi. Aya, next time nikajaribu Ohangla. Sasa it was massive. So there's one day, that was my best ever show. There's one day I played and I got 1,600 when you're on a view
Hey, hiyo ni crazy.
on my page.
Hiyo ni crazy.
And that's the day I got so many followers. 1,600 people viewing. Now, most of them hawako Kenya, most of them wako Europe. So umejua namba iko hapo. Mi nasema kama DJ anakubamba,
Tuma kitu.
Tuma kitu.
tuma kitu.
Hey.
2 hours. I was forced even to, yani hata imagine unafunga show lakini bado 1K plus bado wana view. Hata utaki hata unataka kucheza hadi asubuhi.
Asubuhi, yeah.
So hiyo siku nilimaliza show. So me at that time nilikuwa najua after every show kuna pesa yenye tunapata, hizo matips. Sasa hizo matips, 1000 unatoa, unalipa studio. So hizo tips unapata, like for example, mimi hiyo siku sikuangalia. Mi nilijua tu ni zile za 7000, 10,000, ni kawaida.
Kawaida, yeah.
So I started using this money, but bado sioni nikiambiwa Fuliza because mi nilishaangalia, nimeangalia bana, si nilishapita 10K.
Bado pesa haiishi, bro.
Pesa iishi bwana. So kuangalia kwa M-Pesa, do you know that's the day I saw 100K
In your account.
Tips.
Hizo ni tip. So maybe hii ya 100K, mi chenye nikafanya moja, story challenge ilikuwa nini? Ni rent. Bana, nikachukua tu nikalipa 3 months ahead.
Upfront.
Upfront.
Hutaki mchezo.
Hiyo story iishe kwanza.
Hiyo story iishe kwanza.
Yani nilichukua tu pesa nikalipa 3 months upfront. Nikasema, sitaki kusikia story ya rent for the next 3 months.
Mtu
Sasa hii pesa ilibaki nilifanya nao shopping, nikaweka kwa fridge kila, yani mimi nililipa internet, yani everything.
Sorted.
Sasa mi nilikuwa naenda tu kufanya
Gigs zako.
Saturday gigs hatukuwa tunafanya. Gigs nilikuwa tunafanya ilikuwa zile gigs zenye mazee tunafunga saa 2 bwana. Saa 2 unapiga house music.
Bana, tulikuwa tunatolewa mbio bana.
Mimi hapo nimelala kwa cell sijui mara ngapi.
Na wewe ni DJ.
Na mimi ni DJ. There's a day nimeshikwa na bag yangu bana. Hadi wakaniambia toa laptop, hiyo laptop iko hapo ndani. Weka password.
Hey.
Wanafikiria ati nimetoka kuiba. Sasa kitu ilifanyika, laptop yangu moja kuweka password, niliweka na capital letters. Kumbe inafaa ikuwe small. Bro, nikaweka capital ikakataa.
We? Kwanza na hiyo tension.
Polisi alinizaba kofi.
Kofi.
We.
Alinizaba kofi. Hadi nikamwambia, listen, this is my, hata unaona hii ni picha yangu. That's why we always tunaekanga brand kwa laptop.
Kwa laptop. So watu wanajua ni yako.
Sasa alinipiga kofi hadi
Hey.
Bro, lakini mmepitia ka
Yeah, so so tulipitia ma
We.
DJs, man.
DJs, kuna ma DJs Hii COVID pia ilikuwa na disadvantage na advantage. Kuna ma DJs wenye walikuja through because of COVID.
COVID, yeah.
Kuna most of the DJs walizama.
Kwanza South Africa walirise juu ya hiyo COVID.
But one thing
Hiyo time.
Mbaya sana.
I can say is the DJs wenye walikuwa on social media sana, country yenye ilikuwa na the most DJs on social media was Kenya. Yes.
Eish, crazy.
Kenya ilidominate, but Kenya ilidominate in Africa. Kenya dominated on social media when it comes to DJing. So I think COVID ilikuja na advantages zake. Kuna ma DJs walikuja because of COVID, kuna ma DJs walizama because of COVID. So kuna ma DJs walichange brand because of COVID.
Of COVID.
Yeah, so mimi chenye nasema tu, I think ilishafanyika, ilishapita, tulilearn. But one thing I can say about Kenyan DJs, we are so aggressive. Yani change ikikuja, We move with it.
You move with it.
Yani tunabadilika kama kinyonga. Yani COVID imekuja, oh, unataka tufunge saa 2, tutafunga.
Sawa sawa.
Tutafunga.
Yani it was crazy.
Bro, lakini those are me to me na feel like hiyo period ya COVID ndo tuliwaste kwanza kwa the clubbing industry.
We adapt so fast.
Hiyo ndo time ma hit songs zilikuwa, msee.
Bana, hiyo time hit songs zilikuwa mingi.
Hiyo ndo time.
Because all people had at that point was creativity.
Yeah man, you are pushed.
You what next?
But sasa shida ya creativity, alafu
You don't know what tomorrow is going to look like.
Yeah.
Eh?
umetoa ngoma ingine kali, lakini sasa mali itachezwa, msee.
Kuna so many songs were released, but hata sisi ma DJ tunalia, but hii ngoma tutacheza wapi?
Wapi uko like hii ningekuwa tu club tu sahii bana.
Hii ningekuwa club. Na sasa hizo club pia huwezi.
Hey.
Aya, hiyo club pia. Not all DJs walikuwa wanapata gigs. Only the known ones ndio walikuwa wanapata gig. Wewe sasa kama wewe uko pale chini, msee anasema during the days niweke tu mix, alafu tulikuwa naingia kwa club sijui saa 8 bwana.
Tough times. Tough times.
Saa 8.
Na by saa 2.
By saa 2 bado unacheza house.
Hata kwanza saa 2 ni late buruda, unafaa kuwa umetoka by saa 1.
No, kuna ile ya 10 PM. Vile waliweka 10 PM, ma DJ walishangilia. Sema, 10. Ah, hiyo
At least.
Yeah, wametusaidia, yeah.
ina make sense. Sasa 9 DJ anacheza house bana, mbio mbio.
Akijua hii ni ya kutoka.
Sasa anaacha 15 minutes ya kukimbia home.
Crazy walai. Hiyo ni hatari.
Anaacha 15 minutes ya kukimbia home. Because hataki kupatikana hapo. Unaelewa? So it was a crazy a crazy period.
Tough times, yeah.
Ma DJs ilifundisha ma DJs 1 2 3 things. At least pia ilifundisha ma DJ on to invest.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Investing. Ilitufundisha vitu mob sana.
Vitu mob, yeah.
Vitu mob sana. But mimi husema tu, mi pia ilinifundisha, but mi nashukuru tu Mungu haiku sweep away any of my family members.
Yeah, true. Hata mi hiyo ndo kitu mi huthank God.
Yeah.
Juu watu walikuwa wanapita kaa sijui nini man.
Watu walikuwa wanapita mbaya sana.
But I feel like that thing was also very psychological.
Yeah.
Nakumbuka kuna time nilikuwa kwa bank. Nasikia kusneeze.
Kile umeishikilia, umeishikilia bana.
Yani inakuja, inakuja, but you're like, before wanibebe tena.
Mungu bana.
Ukisneeze kidogo hivi, ah.
Watu wamekuangalia na macho fulani bro.
Hata ukikohoa, hata you don't, hutaki hata kukohoa na nguvu, unafanya, ndio mtu
Ndani ya mask.
Hey. It was also very psychological.
It was crazy. It was crazy times.
Kwanza mi nilishikwa hizo stories sijui una bana, mi nilikuwa tu mtundu.
Wewe ulikuwa DJ Mtundu.
Hey, bana, mimi mask, kuvaa mask ilikuwa tu.
Ulisumbua kusumbua ba. But nyi hupitia. And then another thing kitu mi hunibore sana. For example, club inacheza loud music. Bana, mtu anakuja kushika vitu zake ni DJ. Sasa DJ amekosea nini?
Mimi kwanza mi nilikuwa customer Kilimani Police Station.
Walai.
Ai, Kilimani Police Station nilikuwa customer. Bana, mimi there's a day and then wanakuja kukushika time yenye hiyo time hiyo hapo 12.
Imeshika.
12 saa 5 hapo 12, yeah.
Hapo si saa 5, 12 ndio najua hii ndio time ya sherehe.
Sherehe imeshika.
Bana, unakuja unapigwa pingu kati. Umejua sasa sisi penye nilikuwa nacheza DJ booth iko katikati ya crowd. Mazi unakuja unapigwa pingu hapo mbele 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 ya wasee.
Where?
Sasa nashangaa DJ amedu. DJ amedu.
Nimedu nini?
Bana saizi alafu anachukua players zako nini? Alafu the worst thing, the way they handle those things. Mazee wanazirusha rusha bwana, sema
Bana.
As if ni nothing.
guy unarusha laptop yenye wewe unachukua loan kununua.
Bana, na ukirudi sasa kwa mwenye sasa klabu umwambie bana bro, hata wewe amekuruka futi 10.
But me, I think my club was really on the forefront.
Yeah.
My club was really on the forefront. Yani wakisikia tu one of the DJs ameshikwa,
Umenosa, yeah.
Yeah.
they will ensure umetoka immediately ama the following day, the first thing in the morning umetoka.
Yeah.
Yeah, I think that's one thing I really salute my club. Walikuwa on the forefront, walikuwa wanashughulikia mbaya sana. Ati wamesikia Pascal ameshikwa ama any other DJ ameshikwa wa club, mbio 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 Tunatolewa immediately.
Yeah.
Hadi wanaenda, kuna siku tulipigwa fine ya so moja. Sasa mimi nitoe so moja bana?
Hey.
Bro.
Na tuko katikati ya mwezi, bwana.
Hey.
Huwezi toa, unanielewa?
Fine zingine naye ni crazy.
So my directors wa club yetu walikuwa on the forefront, mazee, wanatupigania tukishikwa tu anytime. Mazee hawakuwa wanalala, wanaenda wanatutoa immediately. Wanaongea nao wasee kama tunaweza toka, wanapiga kama uko na pesa wanatoa fine haraka haraka.
Story iishe.
Then tukakuwa hadi nikakuwa mabeshte ama makarao. Ah, bana.
Walikugeuza, walikuwa najua tu sasa huyu
We tunakuja raid. Sasa weka mziki down. Ah, sawa.
Chini, yeah.
Naweka mziki down. Clients wanauliza, "Mbona umereduce?" We bana, unataka nishikwe?
Shikwe bana.
Eh.
Hey.
But I think also clubs, sana sana in Kisumu, if we're to compare Kitambo and now, they actually took a lot of time to invest in good sound, good sound. Very good sound. Ukikuwa ndani ndo unasikia muziki. Ukikuwa nje, you don't hear anything.
Muziki. Ah, lakini zingine Zingine bado tu ni kum.
Or you just hear ile ya mbali, eh?
Good sound umejua pia haichokeshi DJ. Umejua kama club iko na bad sound bana, hata DJ ana morale ya kucheza.
Ya kucheza, True.
Unaona? And then pia clubs pia zimeimprove story ya soundproof. Kuna hazipigi makelele.
Na speakers pia zimewekwa juu. Hiyo time kuna clubs zilikuwa naingia unapata the only space ni hapo next to the speaker.
Ni kando ba.
Hey, as much as the music is good, yani una feel tu hizo vibration, una feel, ah, I can't stay here.
And then this pia goes to the DJs who are playing. There's something called a sound management. Like when playing, you see kuna kwa mixer. I think hata hapo sijui kama mko na hiyo ni those lights.
Ndio This one's yeah.
Kuna green, yellow, red. Hizo si flowers hapo, hizo si madoido.
Ni wewe uzi explore.
Hiyo ni kama traffic light, eh? Mi naambianga wasee, jaribu kuenda saa zile imewaka red, utapata nini? Light, traffic light imeweka red, enda.
Red.
What will happen?
Utagongwa.
Unalimwa. Hata ugongwe, unalimwa.
So exactly, that's what will happen. So mixer ikiwaka red, mazee, kama ina clip, mazee, mazee hiyo ni distortion.
It's too loud.
Immediately imeshow hiyo kitu yana clip, hiyo ni distortion. And that's why unapata we always advise clubs waeke DJ monitor so that ikiwa too loud, hiyo monitor pekee inachoma masikio ya DJ, inabidi DJ anarudi.
Anarudi normal tone.
Because kama kuna monitor, DJ moja anaendanga na energy ya ngoma.
True.
Because atapump, yeye anajua yeye asikii ngoma.
Anajibamba.
Yeye atasema wasee pia wasikii ngoma na hizo speakers ziko huko kwa crowd, yeye asikii. Sasa yeye atapump knowing that wasee wasikii ngoma.
Wasikii, yeah.
Kumbe huko kuna distortion.
Tunaumia.
Mbaya.
Huko tunaumia.
Yeah, kuna distortion ingine noma sana. So mimi I think clubs have really, really, really improved. They have really, really improved. And then pia wamenunua advanced machines za ma DJs. Though mi nakwanga na zangu, nikiitwa kwa club yenye najua tu haina mashini poa, I just carry mine.
Unabeba yako.
Sitaki hizo vitu aibu ndogo ndogo. Una press button bana, button haiendi ndani.
Aibu ndogo ndogo. Bana, haingii bana, uko like, unapigana na hii button.
Button inakuangalia like, eh? Eh?
So anyway, tukimalizia juu I think tumekula kula, time imesonga.
Ah, ni sawa.
But the good bit ni we lazima tukutafute tena bana.
Of course.
Unajua bado hii story hatujaongelea journey yako.
Tujajua background.
Journey yako, background yako, yani Sawa, tupatie.
Journey yangu naweza waambia tu within 5 minutes. So I joined Maseno. Before joining Maseno nilitafuta a friend of mine, nilikuwa nataka kujua how to DJ. So because there was a program on Citizen TV, it was a South African. So huyu msee alimix two musics yenye nilikuwa napenda. Alichukua instrumental na acapella, akamix. Hey, kasema, ah, hii ni like hitting two birds with one stone.
One stone, yeah.
Nikasema, hey, huyu msee napenda chenye amefanya.
Amefanya.
So nikaanza kutafuta, nikaanza kugain interest, nikaja hapa Kisumu nikajaribu kutafuta, sikupata. Kwenye nilikuwa napata, walinizungusha nikabeba mko.
Story of my life.
So kwenda nikasema a friend of mine akaniintroduce kwa a producer called Babs of Underdog Records. He's the one who produced hizi ngoma za Octopizzo.
Ah, okay.
Ivo Ivo Ivo.
Ivo, Ivo, Ivo.
So nikaenda huko since he was a DJ stroke producer. So nikaenda studio yake, nikajiintroduce, huyu boys akaniintroduce. Then since he was too busy with the production work, akaniintroduce kwa Joe Mfalme. By then DJ Joe. So DJ Joe and also a guy called DJ Simon, saizi ako Qatar. So these guys pale Church House Nairobi. So the school ilikuwa inaitwa Groove Riders Academy. So mimi pale I didn't have money, bro. Saizo mi naishi Umoja wazee, una trek hadi Church House.
Bro, all for the love of music.
Una trek Una trek na ukienda pale pia una mop mazee so that upate tu hiyo Yo, just keep the house clean. So hapo ndio akina Simon akanipatia a few basic skills, nini nini. He was very helpful and hakuwa na haraka na mimi. So akaniambia tu, "Usijali, utakuwa DJ." So on Sunday we'll go to Village Market. We'll go to Village Market. Hapo ndo tutapata very many DJs. So hapo Village Market kulikuwa na another branch ya Groove Riders Academy. So hapo ndo nikapatana kina DJ Joe. So DJ Joe used to do those things. He used to laugh at me, asema, "Bro," as in mi nikisikia tu DJ na scratch, nilikuwa nasikia tu goosebumps. So nilikuwa naona na scratch, mazee anajua, he knows very well I don't understand anything, but he's laughing how stupid I'm looking at him.
Yeah, vile yani reaction yako ndio inambamba
Reaction yangu ya mama, "Hey, how did you do that?" So nikatoka hapo, nikapata basics, nikakuja Kisumu. So Kisumu kukuja, nikajoin. I was supposed to join KMTC, but calling letter ya Maseno ikakuja, nikasema, "KMTC, hell no, wacha niende Maseno." So kwenda Maseno niliitwa kama mwalimu. Yeah, so actually nilikuwa nafanya media, niliitwa kama media student, but my mama akaniambia, "Wewe, hiyo media utapata nao kazi?
Wewe Ndakuwa japuonj.
Ingia ufanye mwalimu." So nikafanya mwalimu, nikaingia Maseno. So Maseno hapa, Maseno was the changing game because I only knew the basics za ku-DJ. So in Kisumu people didn't want to give me that chance. Mimi unaenda kwa club, wase walikuwa wananinyima, wase walikuwa wananitusi Kisumu.
Hey.
We?
Generally people, unapata tu msee ameandika caption, "Huyu Nice akwangi DJ, vitu zenye anafanya ni fake," nini.
Wa?
I used to get backlash every day. A good example, my msee mwenye, my witness ni DJ Slim, that Taril Small. Taril Small knows everything, knows my journey. So nika join Maseno. Hapo Maseno nilikuwa nafanya birthday parties na virtual DJ, mademu ananipatia 500 bob, nini. 500 bob ilikuwa pesa mob kampo.
Hiyo ni do bana, hiyo ni do.
Hiyo umechafua na zile enzi bana.
So people wakanipatia Miss Maseno. Miss Maseno, wasi wakasema, no, before Miss Maseno nikapatiwa Freshers Bash event. Sasa hapa nikaenda nikaambia director of entertainment anaitwa Davis Abia, nicknamed DJ Stoop. I don't know why he was called DJ Stupid. So huyo msee nikamwambia, "Bro, nipatie tu chance hata 5 minutes."
Nichape hii kitu.
Na saa hizo hostel zangu pia ziko pale. Nikibo, weka security hapa. Nikibo, wanibebe hadi kwa room.
Because you need security. Ulijua ukibo lazima security.
Hapo utatolewa mbio ba.
So I think it's like the crowd was waiting for somebody like me. Mjua the sound yenye ilikuwa imepelekwa pale, wale wa DJ waliletwa pale, they used to play those songs with same beats. I don't know how they're called. Unapata ni ngoma, yes, lakini
Ni kama rhythm. Ni the same.
Yeah, rhythm ni
Tu, tu, tu. Unajua hizo ngoma?
Yeah.
So mimi nikakuja pale nikaeka, I remember the song was Get Down. I always say this everywhere I go. Get Down by Madtraxx. I used to have that CD bag. By that time hatukuwa na laptop.
By the way.
Nikaeka tu CD hivi. Vile ile ngoma inaanza Get Down. Bana, crowd yani kelele nilisikia. It was something fresh.
Na watoto wa uni, man.
Imagine 6,000 people making no, yeah! Huyu ni wetu. So walipiga kelele until nikachanganyikiwa the next song niweke gani. Sasa hii song ingine wasipopiga kelele
Juu already ushawafikisha huko juu, eh.
So I ended up doing the whole gig, I was not supposed to be paid by the na nililipwa 9000. Na hiyo ndo siku yenye nilipatiwa 9000, nikachukua 4000 nikaenda kununua Timberland.
Kali. Lazima ndio watambue DJ.
Lazima watambue DJ na baggy trouser.
Kukua student. Kukua student.
So after that ndio nikaanza kupata gigs za Miss Maseno. Nikapata gigs za Miss Maseno. So Miss Maseno was so big during that time that people were coming from Kisumu to Maseno. Even clubs were empty because coming to Miss Maseno.
Maseno, yeah.
So how did guys start loving me? So akasema, so ni ndio DJ wetu wa Kisumu huyu mwenye huwa tunatusi. Na hapa naroga, cheki vile naroga madem. Why should we continue hating on him? So hapo ndio wasee wakaanza kuni embrace.
Kupenda, yeah.
So hapo ndio kuna I came to Kisumu, kuna DJ anaitwa DJ Kim, nikaenda kacheza Monami kidogo. Those are DJs who sharpened me also. DJ Kim, DJ Smalls, DJ Ned, DJ Edu G. Those are DJs who sharpened me. Nilipitia kwa mkono zao.
Oh, nice.
So nikafanya Monami, I didn't, siku nini for long sana. It used to be a club hapo Mega Plaza.
Yeah, I remember it.
Mega Plaza.
Very classy.
Yeah, very classy. Yeah. So we ma DJs wenye wanataka kukua upcoming wanataka kulipwa 10,000 immediately. Mi nilikuwa napatiwa so.
100.
100 bob na chipo na hot chocolate, enda home.
Hey, hey, hey.
As in so moja.
So what happened was the DJ who used to play there, the DJ used to play there.
Ewe.
Hiyo siku I don't know what happened. It was on 24th December. Club imejaa. The DJ used to, sijui amepotea wapi.
Yeah, nakula Christmas.
Wewe ndo umebaki.
So mi nikaulizwa, can you take, unaweza ingia? Sema yes, I can. Niliingia tu hivi, ni pale ni place ya wazungu na wahindi. House music kama tumemaliza. Na hiyo ndio siku yenye ilipanda from so to 500 bob.
500, yeah.
Hey.
So I would be paid 500 on Friday, 500 on Saturday.
We?
Bro. So parting shot.
Aki we uko na hiyo ni passion for sure. You actually just love this thing because ukifikiria hizo zote.
Yeah. Mi vile tu nimesema, huyu msee lazima tumtafute round 2.
Hey. We.
Kuna vitu mob tu bado tu lazima tucover, bado hatujagusia gusia.
Yeah, kuna vitu mob sana.
Tutakutafuta after Oscar ameanza kuguza decks pia. Yes.
Mi ndakuwa hatari.
Uanze kajani yako pia. Eh?
Mi ndakuwa hatari mbaya sana.
We catch up with you.
But I think under guidance ya watu kaa, of course, definitely tutakuwa fiti.
Definitely, definitely.
Yeah, imekuwa journey and kuna wase wenye tumegrow nao. Wameona vile nimegrow. Mimi kuna, even when I was in campus, guys used to tell me, why am I wasting my mom's money being a DJ and mi ni mwalimu? Mimi hadi lecturer anakuja na I used to, nilikuwa nasonga nywele R. Kelly style.
Oh, nice.
Yes.
Okay.
Lecturer anakuja anasema, "Wewe huyu ni mwalimu mgani bana anasonga nywele bana?"
Huyu ni mwalimu mgani? Hey.
Sasa nyakati ya micro teaching bana, the following semester ananiambia, "If you don't shave next semester, you will not graduate." Nilisikia tu hivyo na vile nilikuwa natamani kugraduate, nilinyoa.
Ulinyoa.
We.
And I know I was also a basketball player. So madem pia walikuwa nasema, "A DJ, a basketball player,
Yeah.
Eh.
anasonga, red flag."
Huu ni bad, bad boy.
One wa
Baddest.
And I was the
kumalizia.
Red flags.
coolest guy. I was the coolest guy.
Eh, hizo ni ma red flags.
Red flag.
Sasa the funny thing is, kuna wase wenye walikuwa wananicheka, I'm wasting my mom's money.
Yeah.
Pia kuna hadi nimeanza kufundisha wengine wenye walikuwa walimu. Wamekuja kwangu, wameona vile wameona trajectory vile naenda.
Umeona teaching is not the thing.
Yeah.
Sema, "Huyu msee kwanza vile when I went to Dubai ndio sasa ili cause chaos. Pskratch, tunaenda Dubai ku DJ. Ku DJ."
Yaani kitu
Bro.
Yani mi nikitaka kwenda Dubai nalipa, wewe unalipiwa kila kitu.
imekutoa nje.
Ku DJ msee.
Hey.
Yeah. Actually, I'm going back. I'm supposed to be there back on 26th this month.
Oh, nice.
Yeah.
Okay.
Nice.
So unaona vitu kama hizo zinafanya msee mwenye alikuwa kampo anasema, "Huyu msee, mi pia nataka kufanya hiki." Sasa I challenge some teachers during, unaona hiyo time yenye mmefunga, you can
Kitu kaa hiyo, yeah.
Yeah.
be a DJ. You can do gigs nini nini.
By the way, yeah.
December hapa vile mnakwanga kwa nyumba sijui the whole for 3 months.
Watoto wamefunga, nyi pia mmefunga.
Watoto wamefunga. Go and DJ ban. Mimi kuna watu, even the funny thing is the students I taught in Koru,
Yeah.
the biggest supporters. They always come where I'm DJing and they
Oh.
Nice.
are always so happy. And I just tell them, "Please don't call me mwalimu, just call me P, DJ P Skratch."
P, call me, yeah.
So that's it.
Vile inakaa. Yeah, so
Yeah.
Yeah.
how your parting shot?
The only parting shot I have, apart from my usual parting shot, is I wanted to ask DJ Pskratch, what is your favorite song right now?
Yeah. Yeah.
Favorite song? Hey.
Yeah, hapo umempata off guard. Yaani amekaa ka umbwa fulani ilikuwa inalala ikasikia tu, hey. Hapo umepata off guard wallahi.
Yeah.
That's a question you should not ask a should never ask a DJ, because a DJ will always go with a song that maybe any song is a good song so long as it has vibe.
I know.
True.
Vibe hapa inamaanisha beats inaweza kuwa tamu, video inaweza kuwa tamu, lyrics inaweza kuwa tamu.
True. Yeah.
Yes. Mimi sinanga sijui, but the kind of songs I always listen to, hata nyinyi nikianza nikiwaekea hapa mtatoka.
Mbio.
Ni gani? Ni gani?
Juu, of course kwa akili yake ishakuwa redundant hizi ndo mango.
Hizi ngoma mimi, you see, like mimi you'll never find me listening to the songs I play in club.
So he wants something new.
So what do you listen to?
True.
Me, I want to know that your taste yenye unatufichia.
The genre.
Unaona zile ngoma unasikizanga, wanaekanga kwa supermarket zile.
Oh, like elevator music.
Exactly.
Hey, but hizo vitu zi slap.
Kitu ingine kama jazz
Exactly.
Cool
hivi, very
Some jazz music,
Hizo jazz.
songs, tone down
cool.
Because unajua
songs.
Zina lyrics.
Hizo sasa.
ukitoka club mazee,
Bana kichwa hata inalipuka pu
Yeah.
bana,
pu.
Yeah.
ukitoka club mazee, hutaki hizo makelele mingi.
Hey, kelele ya true.
Yeah.
And unataka tu kitu calm yenye
Unataka kitu tu calm.
Calm, yeah.
unasema it's like it's massaging you. Eh?
Yeah.
It's massaging your brain.
Nakuserenade.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Ray, any questions?
Not really. Yeah. Nimependa to his company. He was a vibe.
He's such a vibe, man.
And he needs to be here back again because
Hey, it's a vibe.
Lazima arudi.
Eh?
Sasa tuambie journey yake.
kuna this new chapter, but that is we need to.
Yeah, you never know that somebody who's a DJ Ako na vibe hivi, because most times the only vibe you feel is the music that is playing.
The music, yeah.
You don't get
Yeah.
They really don't get to talk, yeah.
really, so it's nice to see you behind the music sasa.
So maybe it's a pleasure for you guys, for me to come here.
Yeah.
Actually, I've always prayed people to come up with hizi podcast inafaa zikuwe mingi so that we can address so many issues affecting Kisumu, not necessarily Kisumu, pia across the border, wapi, yani all over the world.
Issues, yeah, true. Yeah.
No, because saa zingine unapata Kisumu watu wako tu hapo, like for example, nimekuja hapa, vitu zenye nimesema, kuna wasee wenye wata understand vizuri.
True.
Unaelewa? They don't know these things zinakwanga hivyo because hakuna mse wenye anazisema.
Yeah.
Unaelewa? So mimi I think you guys continue doing the good work, continue bringing in more people. Mkinitaka anytime, mnanipigia tu simu.
We lazima tukutafute. Hiyo hapo hata si
Lazima.
Alafu in case ukiniona kwa club when you're playing,
question.
Yeah.
tafadhali unicheze wa ili wa ili wa.
Actually,
Hiyo ngoma imeua watu.
it's called Olimudoma.
Wa.
It's a Ugandan song.
Yeah, Kasese Giants.
Yeah.
Kasese Giants. So I love Uganda.
Hey.
I really love. I'm supposed to go to Uganda in August 12th.
Yeah.
There's a friend of mine celebrating his anniversary, 20 years in DJing. It's called DJ Shark.
Oh wow.
Yeah, so he has invited me, and I'm supposed to be there in August 16th ama 15th.
Oh, nice.
Yeah.
Uganda is bay.
Yeah, Uganda is really, really cool. And even hata niliwachokoza. You see, napenda kuwachokoza on TikTok. There's a video I created. Ugandan DJs, as in, I'm so tired of Ugandan DJs scratching all the times. People don't want, we are past that.
Yeah.
Two, by the way, man.
You know, in Kenya, we used to scratch 10 years ago. Right now, we are doing what Mr. C is doing, tone play and word play.
Yeah. Wordplay, yeah.
Ugandan DJs, every time you find them scratching, every video scratching, scratching. And you know what they always say?
Every scratching.
Or what they always say, if you find a DJ who likes scratching a lot, I do scratching, but I should know when to scratch.
Yeah. It's in your name, bana.
Yeah.
See, you
Yeah.
Yeah.
speak.
So when you find a DJ who likes scratching, sijui patterns, patterns, when it comes to playlist, it's zero.
Yeah. Zero.
Yes.
Hakuna hata kitu anafanya.
Hakuna anything. So that's what, and so niliwachokoza na hiyo, and it really blew out. Ili trend mbaya, mbaya. I think it's one of my best videos. I think iko na over 1M views.
Oh, nice.
Yes.
Oh.
And through that, I got like 5,000 followers.
Followers, new followers.
Wow.
Yeah. Yeah.
Nice.
So parting shot, I have a DJ academy. It's called Scratch and Cuts DJ School. Enrollment is going on.
Ongoing, yeah.
So kama we ni form 4 leaver, you're wondering what to do, unatafuta DJ school, tafadhali hit me up at DJ Pskratch.
Yeah.
Facebook Pskratch Kenya, Instagram Pskratch_Kenya, everywhere Pskratch, Pskratch Kenya.
Yeah.
Sawa.
Hawi?
Of course, continue to like, continue to share, continue to subscribe, and continue to comment. We do actually read your comments.
Yeah.
We do read them. We do enjoy them. Bamba. And if you love this content, make sure you hit that bell.
Umejua ni bell gani?
That bell.
The Ideal
Corner.
Corner.
The Ideal Corner.
Yeah.
The biggest podcast.
Umesikia wewe, nyinyi wengine.
Ciao.
Uh-huh.
We, umesikia? There's no other way you could learn this thing, man.
Nishasema, nishasema.
Bye.